Young Africans Sports Club manager Hamid Miloud speaks after a draw result against JKT Tanzania so far, and they have lost, they have dropped 2 points. In fact, many points so far due to the fact that their opponent and their fellow title racers, I mean Simba Sports Club, are very down serious and they just want this trophy this season. They are not bad enough to maybe to be embarrassed. Na coach Hamid Miloud ameeleza juu ya namna ambavyo anafikiria maamuzi ambayo yamefanywa na referee ndani ya dakika zile 90. Kuna maamuzi baadhi ambayo hayakuwa fair. Some decisions were unfair. Baadhi ya maamuzi hayakuwa sahihi. Ndicho kitu ambacho kimewapelekea wao waweze ku drop points. It's not like they were bad in such way, lakini ni kwamba tu kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa. Lakini pia amezungumzia juu ya performance ya wachezaji. Inaonyesha kwamba kuna fitness bado inakosekana, yani ball of fitness kwa maana ya utimamu wa wachezaji. Physical fitness ndani ya kikosi cha Young Africans ni kitu ambacho kinakosekana kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kuona timu inajaribu kutafuta nafasi nyingi nzuri, timu inafanya vitu vingi sana ndani ya uwanja, timu ina struggle, timu inakuwa ni exceptional, lakini of course inakuwa ni bahati mbaya au ni kitu ambacho kinafikirisha, yani it is very thoughtful why and timu inakuwa at the end of the day haina consistency nzuri, mpira hauvutii, yani soka halivutii, wachezaji wana talents kubwa, uwezo ni mkubwa, lakini unaweza kushangaa ni kwa sababu gani wachezaji mpira hauvutii kwa namna moja ama nyingine. It is something which is very of, that is very boring, ina bore to be honest, ina discourage, inatengeneza mazingira ya kwamba pengine wachezaji hawapo tayari kupambana, wachezaji wamechoka, pengine ni vitu vingi sana ambavyo vina happen. So ni